Uwe nasi, e Bwana Mungu Mwenyezi, wewe uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja wa huduma milele na kuvifanya upya kwa maongozi yako ya daima, uyapanga yote na kupitia ya neno lako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, wayatimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni na lililounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wenyewe nao waweze kudumu katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakisha wateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa basi, e Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu. Umtazame kwa wema huyu mtumishi wako tunayemweka wakfu kwa daraja la ushemasi, ili atumikie katika altare yako takatifu. E Bwana, tunakuomba umshushie Roho wako Mtakatifu ili aimarishwe kwa neema na mapaji yako, apate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya huduma. Awe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, mwenye upendo usio na unafiki, mwenye bidii kwa wagonjwa na waliofukara, mnyenyekevu katika cheo chake, mwenye moyo mnyofu na ulio safi, mwaminifu katika nidhamu ya kiroho. Kwa tabia yake ang'ae yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano na mwenendo wake apate wafuasi katika taifa lako takatifu, naye akitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri adumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambapo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia, astahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa sala hiyo, huyu sasa ni Shemasi Isidori Tarimo. Tumpige makofi na kumshangilia. Na padri aliyeandaliwa sasa atamvisha rasmi mavazi ya kishemasi, na tunaomba akimaliza hapo arudi tena pale katika sehemu alipokuwa amekaa mwanzoni. Tendo la kutakiana amani litafanyika pamoja mwishoni pamoja na mapadri. Sasa atakabidhiwa Injili takatifu kufanya kuwa mhudumu rasmi wa neno la Mungu. Sote tuketi wengine.
Pokea Injili ya Kristo ambayo wewe umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ufundishe hayo utakayosadiki, uyashike hayo utakayofundisha.
Sasa shemasi akirejea kwenye kiti chake,